Nenda bwana, Nawachukia polisi, nawachukia polisi. Walishindwa kukulinda ukiwa hai, leo wanakuja wanakaa kwa sababu gani? Beata, nenda, nenda, Mungu akulinde Beata. Nenda
Nenda tu Mama Brenda. Mama Brenda nenda tu lakini.
Ndugu zangu tu.
Kwani Mama Brenda. Atakula tena Mama Brenda.
Watoto wakauawe Beata, ili wachukue hatua Beata.
Utamwita nani kwa Yesu jamani? Utamwita nani tena? Na Joyce au na nani jamani?
Walaaniwa wote walio Beata wamekusukumia Beata, walikuwa bila sababu Beata, wakafe na
Mama Brenda. Mama Brenda. Mama Brenda. Mama Brenda.
Beata walishindwa kukulinda ukiwa hai, wanakuletea mapolisi kukulinda wewe Beata.
Mama Brenda. Mama kwani? Mama ya ya.
Ni nini sasa hivi?
Wewe Mama Brenda jamani. Mama Brenda jamani, Mama Brenda jamani.
Umeacha watoto wako.
Da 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 jamani.
Mwili wa mwanamke anayefahamika kwa jina la Beatrice Minja umepumzishwa katika kijiji cha Mbomai, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro, na hii ni baada ya kufariki dunia Disemba 27, 2023 katika hospitali ya rufaa ya KCMC iliyopo mkoani Kilimanjaro baada ya kuchomwa visu mara 25 na mwanaume anayefahamika kwa jina la Lucas Tarimo aliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Nikiwa kama kamishna msaidizi wa polisi na mkuu wa utafiti wa jeshi la polisi kutoka kule Dodoma, nikiwakilisha pia kamanda wa polisi. Lakini pia niliwahi kuhudumu wilaya hii kama OCD mwaka 2012 mpaka 2014. Kwa hiyo kwa ujumla huo, naomba tu niseme kwamba tukio hili lililotokea kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Na kwa utafiti ambao tumeona, tunaona wanaume ndio tunaleta shida sana kubwa. Matukio haya mengi wanaume ndio tunaongoza. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa wale wataalamu wanasema kuna tatizo la afya ya akili. Matukio mengine yanatokea kutokana na afya ya akili. Lakini tunashauri kwamba tufikie mahali tuelewe kwamba sio kila uliye naye karibu ni salama sana kwako. Kwa hiyo pale utakapoona kuna viashiria vyovyote vile vya mtu kuonyesha dalili za kutenda kosa lolote lile baya, usije ukaishia tu kusema huyu ni mpenzi wangu, rafiki yangu, mume wangu, mke wangu. Hapana. Toa taarifa kwa watu ambao wanaweza kukusaidia. Kuna jeshi la polisi sasa hivi liko kila mahali, lakini pia kuna wataalamu wetu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, unaweza mkawatumia. Hata madaktari pia unaweza mkawatumia. Lakini mwisho pia niseme matumizi ya mtandao. Ukiwa umepata tatizo kwenye akili, kwa maana mental depression, unaweza kuingia kwenye simu ukaangalia hivi mwanaume anayeteswa na mke au mke anayeteswa na mwanaume anaweza kafanyaje? Ukigugo kule kwenye simu utapata jinsi ya kupata ahueni. Tusijichukulie sheria mkononi kama ambavyo ilivyotokea. Hatukutegemea kuwepo hapa leo, lakini sasa matukio kama hayo yanatufikisha hapa. Baada ya kusema niwape pole sana wote mliofika, lakini tunaamini kabisa kwamba Mungu ataendelea kutufunulia na kutuonyesha mwaka 2024 tubadilishe tabia, turudi kwenye tabia na maandiko kama alivyokuwa ametongoza Baba Padri. Baada ya kusema hayo, niwape pole sana. Roho ya marehemu Beatrice ipokelewe kwa amani kwa mbinguni. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Amina.
Majirani, wanajumuiya, marafiki wote, poleni sana, poleni tena sana. Naomba nisichukue muda mrefu. Baba Padri, mtaniruhusu kabla sijatoa salamu za rambirambi, nami nizungumze kama kiongozi ambaye natokea kijiji hiki. Waheshimiwa ndugu zangu, hiki kilichompata ndugu yetu Beatrice kina uwezekano kwamba ni matokeo ya namna ambavyo sisi tumekuwa tukiishi katika jamii yetu. Mheshimiwa Baba Padri, Mheshimiwa kutoka Dodoma, hili sio tukio la kwanza kutokea katika kijiji chetu cha Mbomai, ambalo ni tukio la kutisha na mengine yapo yanayotisha hata ikiwezekana labda zaidi ya hili. Na kumekuwa na mtiririko wa muda mrefu sana Kwa matukio ya ajabu na ya kuogofya. Matukio haya yamesababisha huu umati unaouona leo mheshimiwa, ikifika saa 12 hakuna mtu anayetembea barabarani. Ni kwa sababu uhalifu katika maeneo haya umeongezeka kwa kiasi kikubwa, unyanyasaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa, mauaji ya kikatili yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Na yamkini kuna mahali ambapo wenye dhamana wangechukua hatua tusingefika hapo. Kuna namna ambavyo watu wanalipa visasi. Kuna namna ambavyo watu wanafanya mambo kwa sababu jeshi la polisi pamoja na serikali yetu labda imeshindwa kusimamia na kutenda haki. Wahalifu wanakamatwa, waliotenda matendo mabaya, lakini baada ya muda mfupi unamkuta mtaani. Watu wanatenda matendo ya kinyama, lakini baada ya muda mfupi wanakuwa mtaani, na kwa bahati mbaya sana wanakuja kudili na wale walioshiriki katika kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi. Na hata tunavyozungumza, tukio hili lilipata kificho kwa sababu raia wameshafika hatua ya kukata tamaa, hawathubutu kusema, wanaogopa kwa sababu mtaonekanaje au mtakuja kuuawa, kama alivyozungumza Baba Paki. Hofu ni nyingi, lakini sisi kama watu ambao ni Wakristo, Waislamu, pia tunapaswa kukumbuka imani yetu inatukumbusha swala la uwajibikaji. Kila mtu asimame kwa nafasi yake. Tunaamini viongozi wetu wa kiserikali pia nao wana dini, wanafundishwa swala la imani. Tunaamini viongozi wetu wa kiserikali, ikiwa ni pamoja na kutimiza majukumu mengine, pia wanapaswa kutimiza majukumu yao ya kiroho. Kila mtu akifanya kwa wajibu, haya mambo yataondoka. Ombi, ninaomba mwakilishi wa jeshi la polisi anayetokea Dodoma atusaidie kufikisha salamu. Naamini salamu hizi zitamfikia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wilaya ya Rombo inahitaji special intervention. Watu wanahitaji kuponywa majeraha. Familia nyingi ni yatima, familia nyingi zimepoteza, mtu amepoteza mke, mtu amepoteza mume, watu wamepoteza wazazi, wengine wamepoteza watoto kwa sababu ya uzembe wa watu kushindwa kuwajibika ipasavyo. Tunaomba kama itawezekana, wananchi hawa wako tayari kutoa ushirikiano ili mambo haya yasiendelee. Wananchi hawa watakuwa tayari kutoa ushirikiano kama watahakikishiwa kwamba usalama wao upo. Lakini vinginevyo hawatakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa sababu kuna viongozi wanawapigia simu wananchi kuwatisha. Binafsi mimi baada ya kuchukua hatua kuhusiana na hili jambo, nimepigiwa simu na viongozi wakubwa wanaowakilisha rais kwenye maeneo haya, wakiniambia ninafanya siasa kuhusiana na swala hili. Lakini huyu aliyefariki ni rafiki yangu, pia mimi ni mwanajamii na nimefundishwa maadili ya uongozi na pia ni Mkristo. Sasa siwezi kunyamaza kwa sababu fulani ananihoji. Ninaomba sana, baada ya kusema haya, kwa niaba ya marafiki zetu ambao wanatoka kwenye mitandao ya kijamii walioshiriki na sisi katika kupaza sauti mpaka jeshi la polisi makao makuu Dodoma wakachukua hatua. Niwapongeze sana. Sisi kama wanajamii hatutaacha kupaza sauti pale tunapogundua kuna uvunjifu wa amani katika taifa letu unaendelea. Michango yao wameitoa, tumeipeleka kwenye familia. Tuendelee kumwombea marehemu Beatrice. Neno la mwisho aliloniambia mwezi wa 10 alipokuja kunipa pole nilipofiwa na kaka yangu, aliniambia jipe moyo, Mungu yupo, anajua ni kwa nini amemchukua. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.